Na uraia pacha unaleta mtikisiko mkubwa sana kwa hasa baadhi ya wenzetu hao. Kwa hiyo tukasemaje sasa? Tumesema hivi, ngoja nisome ibara ya 72 kwa faida yenu nyote. Bila kuathiri masharti yaliyomo kwenye sura hii, mtu yeyote mwenye asili au nasaba ya Tanzania, hapa tuna maana spouses, asili au nasaba, na ambaye ameacha kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata uraia wa nchi nyingine, atakapokuwa katika Jamhuri ya Muungano, whether Tanganyika au Zanzibar, atakuwa na hadhi maalum kama itakavyoainishwa katika sheria za nchi. Maana yake nini? Maana yake Watanzania wote ambao ni raia wa nchi nyingine wanaotaka kuendeleza mambo yoyote nyumbani kule watapewa aina ya passport inayotambuliwa Tanzania peke yake. Kwa maana nyingine, badala ya mtu kwenda kwa Balozi Mulamula na kuomba visa, naye ni Mtanzania anataka kwenda Dar es Salaam au Zanzibar, hakuna tena kuomba visa, wewe ni Mtanzania. Sheria inakupa hadhi maalum. Ukisha kanyaga nchi yako ya Tanzania, nchi yako ya haki, wewe na yule uliye na nasaba naye una haki ya kumiliki ardhi. Thank you. Una haki zote za Mtanzania, ila ya kuchaguliwa na ya kupiga kura basi. Kwa hiyo ndio hatuwezi kuwa na raia wa Kitanzania anatoka Ukraine aje agombee urais, na hali kule Ukraine yeye ni mbunge. Haiwezekani. Kwa hiyo tunaondoa tu kwenye siasa. Lakini Mtanzania akifika pale atembee na pasipoti yake ile nyingine popote, akifika Dar es Salaam Julius Nyerere Airport, akifika KIA Kilimanjaro International, akifika Abeid Karume Airport, au hata akija kwa mtumbwi, akifika Lindi tayari amekanyaga nchi yake. Anaonesha kile kitakachotungwa na sheria kwamba mimi ni Mtanzania, kwa maana ya katiba ibara ya 72. Kwa hiyo haki zote anazostahili mwenzie aliyeko pale, ukiacha haki za kisiasa za kupigiwa kura, kuchaguliwa na kuchagua, hizo ndio imebidi zifupishwe. Kwa hiyo tunadhani hili lilikuwa ni kama ilivyo kwa mambo yote ambayo ni